News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name kupitia page yangu ya Instagram, unaweza kunifollow, lakini pia hii ni Bongo Trend TV. Instagram kama Bongo Trend, lakini pia YouTube kama Bongo Trend. Mimi ni mhudumu pekee ambaye nakupa habari, lakini pia interview zote ambazo unazihitaji Mtanzania. Jukumu langu ni moja tu, kukusogezea ndani ya Bongo Exclusive. Niko na Ashraf Haji Lukamba Lukashi 69 wa Bongo ama Lukamba official videographer msanii Diamond Platnumz. Luka, inakuwaje bro?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kaa mzee wangu.
Kama kawaida, mimi miongoni mwa vitu ambavyo niko proud lakini pia najivunia kutoka kwako ni style zako za nywele. Uko proud sana. Yaani unajikubali kwenye style za nywele. Nataka nifahamu mtu ambaye anahusika katika mtindo wako wa nywele huwaga ni nani sana sana?
Mimi napenda kuangalia watu tofauti tofauti. Sasa mimi kitu ambacho napenda sana nywele. Kiukweli kwenye nywele, swala la nywele na ni kitu ambacho ni kama vile mtu ambaye mtu anaenda kuchora tattoo. Unajua wale watu ambao wako addicted na tattoo. Kwa hiyo kwa mimi kwenye nywele, kwenye swala la hiyo niko addicted sana. Kwa hiyo napenda sana kuchafua chafua nywele zangu ninavyotaka mimi. Yeah.
Style yako ya leo kama hiyo, shilingi ngapi ama kibunda kingapi kimetoka kwako?
Oh yeah, watu nikiwaambiaga kwamba bwana hii imegharimu kiasi fulani kiasi fulani, wanakuwa unajua anaanza kuleta zile mwongo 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 Lukashi mwongo mwongo. Mimi always waga ni yani kwa wiki huwa namaliza 500,000 yani. Yeah. Hivyo tu yani kwenye nywele tu ta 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 yani ninavyotaka. Nikiamua kutulia natulia. Nikiamua bwana mimi sitaki color, sitaki nini, sitaki nini. Hata color zangu mimi naweza kukaga mimi ni original. Sio zile fake zile ambazo dakika mbili dakika tatu zimeharibika mara zina nywele unakuwa zina, si unajua? Yeah.
So Lukamba akiwa na style mpya, 500,000 za Tanzania zimekatika.
Oh, of course, yeah. Yeah, so nice.
Okay, pengine watu wanataka kufahamu Lukamba anarekebisha nywele kwa shilingi 500,000 kila style mpya inapokuja. Lukamba kwani anapokea shilingi ngapi kwa mshahara wake kwa mwezi labda inakuwaje kwaje mpaka anakuwa na uwezo wa kuafford 500,000 katika style ya nywele peke yake?
Sasa mimi na hela, yani mimi ninafanya kazi, unaelewa? Mimi nafanya kazi. So kwa alafu mimi pia ni mfanyabiashara, mfanyabiashara wa matangazo maalum, dokta. Matangazo mengi sana, unaelewa? Ni hivyo tu, kwa hiyo ni easy tu bro.
Okay, kuna hashtag kidogo. Mimi nataka ni deal na posti zako zote leo. Nataka niwe tofauti kidogo. Next time Forbes mjiangalie Lukamba yupo katika meli fulani hivi kama kiboti anakula bata. Ilikuwa na maana gani kuandika Forbes sometimes wajiangalie wanapokuja next time Tanzania?
Sikuwa na maana kubwa sana, ilikuwa ni maana tu ya utani. Ilikuwa ni kwenye utani tu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi, of course tumeenda tumeshoot tumemaliza. Wakasema kwamba Simba akasema kwamba anataka kwenda kuogelea nini kwenye boti yani. Basi fresh tukachukua boti tukaenda pale. Basi meduli ni wakati na nimeshoot kitu changu pale pale tu ikaja nani nikafikiria, ngoja niandike kitu fulani tu ku fresh tu genge tu basi, lakini sikuwa na maana yoyote yani.
Lukamba ni mtu ambaye comedian sometimes tumweke kama anakuja afu anakataa, lakini pia ni work hard. Kwa nini sometimes waga na zile captions za vichekesho vichekesho, lakini pia posts zinakopo sometimes pops paneli posts za memes. Why iko hivyo Lukamba?
Mimi kwenye maisha yangu ni mtu ambaye napenda sana jokes, ni utani utani mwingi sana, ni mtu ambaye napenda kukaa na watu karibu, tutaniane, unajua the story nini. Kwa hiyo ni mtu wa design hiyo. Kwa hiyo yani ni maisha yangu ni hivyo. Yani watu wanashindwa kunijua, wanashindwa labda huyo mtu yani huyu jamaa labda sio safi kama ina hapana. Lakini mimi yani ni mcheshi muda mwingi sana. Na hata waliosoma na mimi wananijua yani mpaka wanaangalia wanaambia, kumbe bado hujaachaga tu upuzi wako. Yani kwa ni mtu wa design hiyo, yani ni mtu wa kuwa happy tu anytime. Sana jokes, utani utani mwingi basi.
Tukija katika masuala ya utani, of course unafanya kazi na msanii Diamond Platnumz, ni msanii mkubwa pia, lakini pia lebo yake ni kubwa kabisa Afrika. Sometimes unamleteaga utani bosi wako Diamond?
Yeah, kuna muda tunataniana. Kwa sababu yule ni bro, tukiachana na masuala ya ubosi, yule ni bro, umeelewa? Kwa hiyo ni lika letu fulani ambao huwezi kusema eti kila mtu kila siku ukawa una serious tu, ni muda wote haiwezekani kitu kama hiyo. Kwa hiyo kuna muda mnataniana vizuri tu, lakini lazima ujue mipaka yako. Unaelewa kwamba mimi hapa mipaka yangu inaishia hapa.
Kwa hapo inapofika tena usitaki tena kuenda. Sasa watu wengi wanashindwa kujua mipaka. Unajua mnaweza kama ukaribu na bosi wako lakini ukataka sasa kuvuka sasa ile mipaka, umeelewa? Kwa hiyo ujielewe kwamba kuna muda ukifika swala la kazi, swala la kazi ni kazi. Bosi wako ni bosi wako. Yaani lazima zile protocol zifuatwe.
Utani wako kati ya kwenda Diamond mara kwa mara huwaga ni utani wa nini?
Utani wetu waga ni nani watu sinajuaga watu fulani ambao ni masekele yani, unaelewa, masekele fulani yani. Utani wetu ulikuwa ni mfano labda unajikuta labda umegombana na mwanamke wako, umeelewa, muelewani basi vitu kama vile nini na mtu ana majungu maneno fulani majungu ni design hiyo, utani kama design hiyo.
Ishia kutokea siku moja labda Diamond alikutania afu kama indi bana. Mbona boss kaniletea tani ile. Ilikuwa ni tani nini labda nalikumbuka.
Sasa haiwezekani, unajua kwa sababu nafikiri ilikuwa ni mwanamke wangu, mke wangu alikosaga nakumbuka tiketi ya kuja Mwanza. Sasa akaniambia naomba niende club Element pale. Nikamwambia basi sawa nenda. Basi alivyoenda nikamruhusu ameenda. Sasa wakatoka wakaenda sehemu nyingine. Hakuniambia ile sehemu ameenda nyingine. Kwa hiyo mmoja bosi wangu alimuona akamwambia Diamond, nimemuona mke wake Lukamba sehemu fulani. Basi nilipokutana na Diamond kesho yake asubuhi, mada alivyoitengeneza sasa ni kama nimemkuta mwanamke wako yuko na mtu, yuko na vitu kibao, unaelewa? Yani vitu kama unadhani mtu anakutengenezea script, ni mtu anaweza kutengenezea script ya uongo ukapanda hewa kweli, unaona inawezekanaje, unaona? Lakini baadaye mwisho wa siku ndio lifestyle yetu yani.
Okay, nataka ni switch kidogo niende katika masuala ya kazi. Lukamba ni mtu ambaye anafanya sana kazi. Kuna baadhi ya watu wanakushikilia bisho, kuna baadhi ya watu wanakushikilia work hard. Lakini jamii kubwa inakushikilia bisho. Una prove vipi wrong watu ambao wanakushikilia bisho? Lukamba atakuwa tozi tu mmoja.
Unajua ngoja nikwambie kitu, unajua ni ile tu mimi kwa sababu na muonekano, unaona, na muonekano fulani. Sababu hata kama nikivaa nikijivaa zangu hivi kawaida mtu anasema tozi. Mimi sio tozi bro. Mimi wala sio show, unajua mimi ni moja kati ya mahaswa nguvu sana kabisa, ni mahardworker wale hatari yani. Yaani mimi unione hivi tu nimekaa hapa naweza nikaamua nimekaa, nimeamua tu nimeweke zangu tu nywele ni, lakini naweza nikanyoa kipara na ukanikuta hapa na niko yani nimekaza yani wewe uamini kabisa. Unaelewa? Ni ile namna tu ya kuweka lifestyle yako tu inakuwa hivi basi fresh. Haimaanishi kwamba tu kwamba ndo kasi inaonekana lifestyle yangu nimeamua kuwa hivyo kwa naishi ninavyotaka mimi.
Okay. Oh, tunapokuja katika masuala ya kazi, Lukamba huwaga ni mtu aina gani? Tukija katika swala la kupiga kazi.
Kwenye swala la kazi, Lukamba huwa ni mtu wa serious sana. Unaweza kuwa unanijua hapa na ukinikuta kwenye kazi yangu naweza kukulia tinted hiyo unaosiamini. Au mimi nakuwa mkali sana, kwa mfano nikiona shoot afu ni hivi ile location unapokuwa unaweza kusema huyu tunapiga naye. Napendaga niwe kwenye kazi yangu niwe serious sana, kwa sababu ukifanya kazi yako serious sana ni rahisi sana kufanikiwa.
Lukamba ni mtu ambaye anatazama na vijana wengi sana, ushatoa motivation nyingi sana. Lakini pia hivi sasa kuna watu wanataka, bana motivation tushazichoka. Lukamba, tupe siri ya mafanikio. Unapa siri gani?
Mafanikio ya nini hapa?
Mafanikio kwa kama wewe mkubwa.
Cha kwanza issue sio kushuti, unashuti uwezo gani, una edit aje, unafanya nini. Siri za mafanikio nyingi sana. Kwanza lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu sana, lazima uwe na siri sana, umeelewa? Lazima uwe ni mtu ambaye unajituma sana. Ni lazima mtu usiwe na tamaa nyingi, usiwe na tamaa aina yoyote, umeelewa? Kwa sababu kuna hivi vitu ambavyo nakutajia ni vitu ambavyo ukivifuatilia sana unaweza ukajikuta unafeli. Unaweza kuwa unajua kushuti vizuri sana lakini we mwizi, ukiona hela umeiba, ukiona neno la ila kampuni limlasili la siri la kampuni ushaenda kumwambia mtu fulani. So umeelewa? Ni ngumu. Kwa zingatia vile vitu msingi, fuata kilichokufuata, fuata kilichokupeleka au fuata unachokifanya. Usichanganye vitu, umeelewa? Utakuwa mkubwa.
Usichanganye vitu, atakuwa kubwa. South Africa ilikuwa vipi tour ya safari hii?
Ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni yenye maandalizi ya album ya Diamond mpya. Pia na tulikuwa tumeenda kufanya, kuna kazi tulikuwa tumeenda kufanya big project ambayo itatoka ni Ameifanya Diamond ni project kubwa sana. So yani yeah.
Lukamba ni videographer Diamond, album ukaisikiliza kwa namna moja namna nyingine. Kumekuwa kuna wimbi, huyu anaenda South Africa, huyu anaenda Nigeria, huyu anaenda Kenya kuandaa album. Unafikiri hii style ambayo album zinakuja kutoka sokoni zitakuwa nyingi sana. Unafikiri album ya Diamond itashika nafasi gani kwa ulivyoisikiliza tu?
Ile inaenda kushika nafasi namba moja hadi kwenye Billboard, kwa sababu ni album nzuri sana na kuna nyimbo kali sana, yani maadhi tofauti tofauti, Bongo Flavors, sijui nini hizi, yani maadhi mengi, yani mtu akikaa ukisikiza albamu unaona kabisa kila mtu anaguswa kwa wakati wake. Yeah.
Katika hiyo album labda ni project ipi Lukamba unasubiri kwa hamu sana ije kuwa ya kwanza labda?
Sasa hiyo ni siri ya kampuni, unaelewa? Sisi tunaelewa ni nyimbo, kila mtu ana nyimbo yake anaipenda, unaona natamani hii kama hii, natamani hii kama hii. Lakini kampuni ikiamua kutangaza, ikiamua kusema, itasema. Hilo swala mimi sio mzungumzaji sana hayo bwana.
Miongoni mwa story ambazo nazo, Lukamba alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa anaimba back in the day. Vipi, unaimba tena Lukamba?
Kwa zamani kwenye kujitafuta, unajua bwana maisha haya da. Kuna mwanangu mmoja hivi Bunju fulani hivi tunakaa tunaimba nini yani da. Ilikuwa si nyumbaje ilikuwa si eti HB mimi nasaka pesa usiku mchana mimi kwangu na kesha sina pressure kidume mimi na pesa kutumia sio nuoga kwa tafuta naweza swaga za kukesha balls nasongesha nini na da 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 da. Zamani hizo yani unaelewa, ndio tulikuwa yani tulikuwa tunajua na wasanii umeona, kaonaga pale kamie usho. Nikaamua zangu niingie kwenye masuala ya kuigiza, unaona kuigiza nao yaende miusho mitupu yani, unaelewa, wachaguana wenyewe kwa wenyewe. Sasa imeenda bwana, nikaona mwanangu mimi nafeli maisha, nikaona fanyeje, nikaona haina noma fresh, acha mimi nikae nyuma ya kamera tu nishikilie mninga tu basi. Naweza amini mwanangu, yani nikajua sasa malengo yangu ilikuwa nasema da, acha nishikilie mninga huu, alafu mwisho wa siku nitakuja nitoboe, yani nikajua nitakuja nitoboe alafu nitakaa mbele ya kamera tu, umeona.
Ushatoboa?
Nitoboa so, lakini sasa mimi yani mimi nilikuwa napenda sana kuigiza sana yani. Kwa lakini sasa nafasi upati, unaona nafasi kuna movie moja nilipewaga. Yani kumbuka hizo moment waga nacheka sana. Movie moja nilipewaga na Mtito Game First Quality ule. Alinipendaga sana kwenye uigizaji wangu. Nimeshaigiza kuna tangazo moja inaitwa Endeshwa kwa Usalama Barabarani. So alipendaga sana ana sini yangu na sini moja nilicheza kwenye toroli nimpata ajali afu nikawa nalia sana na mwangalia mwanamke. Kwa alivyopendaga akaniambia nakutengenezea movie. Kweli akanitengenezea movie moja inaitwa Mateso sasa. Kweli bana movie nini fresh tunaanza unajua zile Yesu zile. Tunaenda kila Jumaa, Jumosi, Jumapili, Jumaa. Napigwa simu ya kuingia Wasafi sasa. Basi nimekupiga bwana matokeo uje Wasafi. Kweli nikaenda Wasafi nini nikapataga nafasi. Kule sasa movie ikabidi sasa nione jamani movie kweli nakupenda sana lakini nafasi huko nilopata ni kubwa sana. Basi nikaanzaga tena nikaachaga nini ule mzee naye alipataga naye nasikia matatizo kwa movie akastopishaga. Na hapo kwa shakula mkataba wa mtu, shakula hela basi. Vizuri basi ndio hivyo nikaamua nikaona mimi acha niingie zangu kwenye kamera serious kabisa. Nikaingia kwenye kamera serious kabisa. Na ikanitoa kweli mpaka leo mtu ananiuliza unajua Luka Wiseni.
So nice. Hivi Lukamba ukiamua kurudi kwenye muziki, maana ni maana umechana vizuri sana. Unafikiri mwanamuziki gani unaweza kumchomoa chapa afu nafasi yako kakava wewe?
Na msanii yote anaweza kumchomoa.
Baba Levo unashindwa kumchomoa.
Na Baba Levo ni msanii mzuri. Baba Levo mimi kama yeye hawezi kujua, mimi nilianza kumkubali sana Baba Levo kipindi bado mimi niko Uvinza huko. Yaani unajua Uvinza huko? Kigoma huko ndani ndizo Baba Levo ndo alikuwa ni msanii. Baba Levo alikuwa Baba Levo Kigoma star, alikuwa Kigoma star kitambo, sio sifiti nani star kitambo. Alikuwa ndio tuwasikia nyimbo yake inaitwa ilikuwa yala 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 yala, basi ilikuwa hivi ndio yani kijijini hapo balaa likipigwa ndio ligoma linaamsha makelele, unajua ile ilikuwa yani Kigoma kote alikuwa anasumbua sana, alikuwa star ni kweli, ndo alikuwa Diamond wa Kigoma.
Baba Levo.
Baba Levo tunashindwa kumpangua, tunabaki pale pale.
Mimi sikuwa nafanya mimi, hata kama nikija kufanya nitafanya for fun tu, yani nimefurahi labda siku nimepata zangu hela, nimeamua nimeingia na vibe zangu nini nini, yeah, for fun tu, yani kiki kabaki clip nini na nini basi.
Miongoni mwa clip ambayo inatembea sana kwangu mimi ni mara tatu inatembea. Ilitembea mara kwanza mwaka jana 2020 mwezi wa 12 kwenye tarehe 6. Ikaja ikatembea tena mwezi wa kwanza, ikaja ikatembea tena juzi kati. Lukamba, mwanamke hakuchiti. Kama utamuonesha mapenzi ya kweli. Kuna mtu akakuliply brother, utakuwa hujui mapenzi sana. Lukamba, ile mbona sio umekuwa taki sana ile clip? Nafikiri kwa nini wamekuwa taki wanaume wenzako?
Unajua ni hawataki kukubaliana na ukweli. Hawataki kukubaliana na ukweli. Unajua siku zote wanaume wanataka kujiona kama wao, yani ni yani kwamba ni sisi ndio yani utatuambia yani umeelewa? Au labda kuchiti achiti yeye, lakini akichiti mwanamke ni kosa. Sio, umeelewa? Msiwe selfish kwenye mapenzi, utakiwa kuwa selfish. Ukiwa selfish basi kubali unacho ambacho wewe unajizuia ukifanya na mwenzio. Unajua kabisa yani lazima ukubali kwamba ukiwa msaliti kubali kusalitiwa, kwa sababu ujue na wewe unamsaliti naye akijua vile hatakubali. Sio, umeelewa? Kwa hapa afu ukiangalia sana 90% ya wanawake duniani huwa ni wapole, waaminifu, wana mapenzi, wanapenda. Umeelewa? Wanawake hao. Kuna wale 10% wale wakina Mwantumu wale wakina Mwantumu. Yaani unajua wale yani wale wabishi wale wakina Shula wale si wakina sijui wakina majina fulani, kuna majina fulani wakina Mama Shula wale, unajua Mama Shula wale, kula wakina Mwajuma wale, sijui wakina nani wale wa huku. Ndio kuna kuwaga kuna shughuli sana. Hata umfadhili nini yani. Unaweza ukajitoa, unaweza ukafanya nini. Kumbe yani akili yake yani haipo kabisa kwako. Sasa huwa wanakuwaga na kwa nini wanawekwa kwenye kundi la 10% wanawekwa kwa sababu huwa wanakuwa na roho mbaya. Unajua kama mtu umpendi ni bora umwambie tu kwamba bwana, mimi nahisi mimi na wewe hatuwezi kitu chochote, kuliko kuwa unamlia labda hela zake, unamlia zake. Kwa mfano mshikaji alikuja mpaka akaja ananiambia wewe muongo, baadaye akaja akaniambia, baadaye akaniambia mimi nimemsomesha shule yule, nimemsomesha hadi shule, nimelipia kila kitu, mapenzi gani unaotaka wewe? Ya namna gani? Nikamwambia kaka, punguza pressure, upo kwenye 10%, ila sio wote, 90% ni waaminifu. Wanawake ni watu ambao wanafuata kitu gani wewe unataka, na wewe ndo mwalimu. Ndio maana ukiwa mme unakuwa ni kiongozi wa familia. Yaani wewe ndo mwalimu, unatakiwa uiongoze familia yako. Umeelewa? Kwa ukimwambia hiki anafuata, mwanamke atafuata as long as amekupenda vizuri na anakujua kabisa wewe ni mwaminifu. Wanawake sio watu ambao ni rahisi sana kufanya upuuzi, lakini sisi wanaume ni watu wa fulani ambao yaani unaweza kwenye kona tu hapo, kona dakika moja tu ukajikuta umefanya mambo mengi. Umeelewa? Ni kukubaliana, tukubali kwamba
Hawachiti.
hawachiti duniani. Huo ni msimamo wangu mimi, naendelea kukwambia na nilikwambia kwa sababu ukimuonyesha mapenzi ya kweli, ukimkea, ukifuata kila responsibility yako wewe kwake yeye, mwanamke achiti duniani. Yeah.
Kwa tuwekaje Lukamba iko romantic?
Of course ni Dr. Love yani. Dr. Love. Najua nimeshapata experience sana. Naweza nikakupa faida na hasara ya kuwa na mahusiano. Naweza kukupa hasara vile vile, naweza kukupa hasara kwa single, naweza kukupa kila kitu, nikakupa ma detail. Naweza kukupa tena experience na experience ya kuoa wake wawili. Wewe ushawahi?
Mimi katika vitu ambavyo vina inspire Lukamba ni kuwa na wawili. Lukamba watoto wanajiuliza Lukamba star anapendwa na dada wengi. Vipi Lukamba mpaka sasa hivi gani kawa stable katika ndoa yake wawili? Lukamba na nini hasa?
Sasa unajua kwenye swala la ndoa, ndio maana nilichokwambia sisi ni madokta love. Yaani wakina Sharukani tukipenda tunapenda kweli kweli, mameli, unaelewa? Sasa unakuta kuna watu wengine unakuta yeye yani eti kuonekana anampenda eti mke wake au nani, anaonekana eti ataonekana lofa. Ni jamaa lofa kweli yule, umeona? Haiko hivyo. Yaani ukiwa Dr. Love mpende, ukimpenda, yani watu fulani hivi wa mahaba, umeelewa? Kwa ndio maana unakuta mimi naweza nikatulia nikakaa na fresh na sina tatizo na nina enjoy zangu baridi.
Kwa sababu maisha ndio yale yale. Hata kwa mfano unakuta mtu anakuambia eti ukioa mwanangu majukumu yanaongezeka. Yanaongezeka nini? Na ukuta hata mwanamke mwenyewe anakaa naye. Acha kumpotezea muda mtoto wa watu. Mueleze ukweli bwana. 1 2 3 4 5 6 ajue. Tamu lakini chungu. Umeelewa? Mwambie ndugu yangu, mimi na wewe hisia hakuna. Sikupotezee muda. Atalia paka makamasi, lakini undosha mwambia ukweli na umemsaidia kwenye maisha yake. Kuliko kumuongopea, unamuongopea, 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 Mungu atakupa atakulani, yuko so fresh unajua. Na sasa hivi ni kuambiana tu black and white wa wa.
Pengine tunajiuliza ndoa za kawili zina vitimbi vitimbi, mwanamke huyu mwanamke huyu. Inapokuja swala la zamu Lukamba, leo zamu ya huyu, leo zamu ya huyu, unazihandle vipi ukakung'ang'ania bwana usiondoke baby?
Before sasa hiyo. Ha, ntimbwili wanawake hawalizikagi. Wanawake hawalizikagi. Unaweza hata ukarudi huku, ukarudi labda saa 7, labda saa 2 huko. Basi hata ukirudi labda umerudi labda ukiwa unapiga huku labda huku nyumba ya kwanza umeenda labda wakati unarudi kwa ndo unaenda kwake sasa. Umerudi saa 1. Si umeelewa? Labda wakati unaenda saa 1 hata huyu mwingine yani kuna milulungu milulungu huyu amlaga mtu anayelizikaga hapo kati yani ukifanya hili unafanya kwa ile kwa moyo unajua kabisa ile kwamba hili namfanyia kwa wema. Kumbe ndo balaa. Yani hawalizikagi hao.
Kwa wanawake zako hao wawili, nani waga ni mtata sana inapofika zamu ya kwenda kwa mwingine?
Sasa mimi sasa hivi tu kidogo mke wangu wa kwanza tushatengana sasa hivi. Kwa sasa hivi tuko mbali kidogo kwa sipendi kuongelea sana kwa sababu hii so fresh unajua.
Kuna kipindi watu walikutafuta sana Lukamba bwana, na uko unatokea mlango huu, unatokea mlango huu, mlango huu, mlango huu. Ile timu ile la Instagram Lukamba hajaongea chochote. Kwa nini Lukamba alikuwa kimya kwanza?
Na mimi unajua sijafanya interview muda mrefu sana. Waandishi wa habari walikuwa wanahisi mshikaji bana dharau si nini, hapana. Kuna muda tu nilifika nikasema mimi sifanyi interview. Nikaona sasa tunaongea nini sasa kila siku tu alikutana na Lava Lava akafanyaje akafanya siku interview zile zile. Unaelewa? Lakini sasa tukikutana kuna muda mwingine unaona kabisa hapo kweli kuna kitu cha kuna content ya kwa sisi kuendelea kufanya. Alafu lazima mimi nitenge, alafu lazima niwe adimu. Yaani lazima nijue kabisa ni sio kila siku tu ni Baba Levo, yani wewe kila siku kwenye mic tu pua zile. Unaelewa? Sasa yeye ni fundi mic. Wewe ni fundi manyumba, yule fundi mic. Umeelewa? Mic nyingi sasa hapana. Sababu yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzalisha content zake, anaweza mara ukamsema huyu, mara akamsema huyu, umesema na hivi, umesema na hivi. Sasa sisi kidogo career yetu lazima ustick, kuna muda kweli unakuwa na watu wanahitaji kujua kitu kwa sababu tayari umeshaingia kwenye system ya kujulikana. Lazima kwa watake radhi tu wale ambao waandishi habari ni labda waliona kwa namna moja nimewakwaza, wanaona dogo anaanza kuvimba utambaa. Poa tu bwana.
Okay, pengine tunataka kufahamu kwa nini hakuongea chochote Lukamba, maana kuna timu ile ukamloga mwenzake, kavunja nazi, katuma makombe, kamtumia jini. Mbona Lukamba kuongea chochote?
Sasa mimi sina hekima. Unajua inapotokea swala la kwenye familia, ikatokea swala la migongano, mara sijui kamsema huyu, mara sijui huyu, mara huyu, mara huyu sikamshika uchawi huyu, sikafanya. Inatakiwa ukiwa kama baba wa familia uwe na understand sana. Lazima uwe na maamuzi sana. La sivyo utaifelisha sana familia. Umeona sasa tokea migogoro hapa, mara ikaonekana kama kuna clip fulani inafunguliwa, anasema kwamba Lukamba hapa anakuambia amerogewa hela pala, toa hela mpaka afe. Nikajua ubai wote nilionao. Umeelewa? Mara huyu si huyu kamloga huyu, mara ni vitu ambavyo unajua kwenye haya mambo lazima yawepo. Hususan unajua kila masikio ya watu wengi, usikubali. Hangaika shoga. Umeelewa? Basi hangaika anapotea. Basi unakuta ndo huyu kaingia kwa sangoma, huyu kaingia kwa sangoma, basi unapigwa mzee muda wote unakuwa uko hivi. Umeona? Lakini mwisho wa siku unaenda una control, unaenda vile tunakaa sawa basi.
Lakini ile ni kweli kama kuna katika wale wawili kuna mmoja kuenda kwa mganga serious.
Mimi sijui. Yaani mimi mwenyewe nimeona kama wewe huyu anaele sijui za nani ameenda. Hiki mara hiki mara hiki hamna mtu aloenda.
Kwenye uchunguzi wako pia hujapata jibu lolote?
Kiukweli sijapata jibu lolote, nikaona haina haja ya kufuatilia vitu vingine, unaamua tu unaacha tu, sio kila kitu lazima ukifuatilie, unaona.
Okay, hapo hapo tulimwona mama alihusishwa Lukamba, ulireact vipi baada ya kuona mama anahusishwa katika masuala kama hayo?
Sasa kwenye swala ukimuingiza mzazi kidogo linakuwa kidogo liko sensitive sana. Sasa lazima usimamie. Sasa unajua mama ni mtu mwenye heshima sana. Kwa hiyo hutakiwi tena kuanza kumdisrespect kwa vitu vya kipumbavu, labda upumbavu wetu sisi uanze kumuingiza tena hadi mzazi. Nikamwambia sasa huku mnapofika hii sasa hii ni dharau sasa, kwa sababu huwezi kumfikisha babangu tena kwenye mambo mengine wakati mimi mwenyewe sijai kuintroduce mama yangu, ujue hata kwa siku moja nikasema huyu ndo mamangu mzazi. Kwa sababu nilitaka familia yangu ikae iachane na mimi, ni masuala yangu ya usanii, si masuala yangu ya nini na nini, ni wewe nayo mimi mwenyewe, sio familia yangu.
Okay, lakini pia tulimwona Juma Lokole akihamia timu hii bwana. Zamani alikuwa anamsupport shule, lakini pia akahamia kwa Luka, kwa Sesi, akaongea maneno mengi sana. Luka, vipi ile reaction ya Juma kuhamia kwa Sesi ilikuwaje?
Juma bwana, Juma. Unajua Juma ni bendera, bonge la bendera, pata upepo unajua. Yaani huko kisho. Yaani yeye mwenyewe anaweza kuona muda mwingine akakusema, yani yeye mwenyewe, yani umeelewa. Ni mtu wa hivyo yani. Kwa nilipomwona amehama nikaona imekuweje? Shetani kama malaika hiyo, unaona? Sasa lakini naona shetani leo kama malaika leo. Maana ngoja tuone. Kaenda kamsema sema, lakini leo fresh nayo. Shuna alikuwa amelala lala sana naye. Unajua sometimes lazima useme nao kidogo uchangamke.
So yale mafumbo ya Juma Lokole labda limchangamsha Shu.
Kwa namna yake moja au nyingine.
Yeye Shu alisema ongee mpaka Lukamba ongee.
Next question.
Okay, Brother Lukamba, sasa hivi muziki unapoelekea huko, kuna baadhi ya watu wameongea maneno mengi sana. Muziki wa Bongo Flava unapotea kutokana na mabifu ambayo yapo, lakini pia hizi skendo ambazo kiki kutoka kiki kiki. Lukamba, hizi kiki zinanyanyua muziki wa Bongo Flava au zinashusha kwa unavyoona muziki wa Tanzania sasa hivi?
Kwa mimi ninavyoona, unajua hii ni entertainment. Unajua entertainment lazima nayo iwe na kashikashi. Entertainment tu mmekaa wote mnahubiri. Hamna watu wa mshamsha popo, haiwezekanagi. Umeelewa? Entertainment ndio maana hata ukiendaga ukiona nje nini unaona mahali mara sijui huyu labda si kafanyaje. Ni kama kwenye movie, unajua kwenye movie kuna kuintroduce pale, kuna main body pale. Alafu kuna conclusion. Ukija kuangalia hata kwenye script pale ndo unaona kwenye main board pale unaona ndo kuna zile sasa heka heka nini pale, kuna twist and turns pale, sijui kuna conflict pale, kuna nini, unaona humo ndani humo. Sasa muziki ukienda tu kimya kimya tu, kila mtu eti watu wa amani, watu wa amani, muziki hauendi. Ndio maana unaweza kukuta huyu labda Wizkid labda na Davido hawaelewani, umeelewa? Ili competition, kutengeneza competition ile inasaidia sana, kwa sababu muziki unakuwa kila mtu anataka kufanya bora kwa mwenzie nini, mara huyu kafanya hiki na pia kama hivyo mara afu kwa mfano mtu kama msanii ameamua kudate na mtu labda msanii mwenzie, kwamba wao wakigombana kwamba yani wao kwamba ni ndio wamegombana sasa, wakati kumbe kuna watu wengi sana behind ambao hawajulikani wanagombana kila siku na mahusiano yake. Inawezekana labda ndio maisha yenu mkigombana labda kidogo tu, labda vitu vimeenda, watu wanahisi kama labda mnatafuta kiki, si mnafanyaje, kumbe ni maisha yale yanayozunguka kila siku.
Kwa Flava mabifu yanavyoendelea kama kawaida. Okay, Lukamba hapo hapo Diamond anachukua tuzo ya BET, yani yuko nominated katika tuzo ya BET. Furaha yako unaizungumziaje baada ya Diamond kuwa katika nominated ya BET?
Ana deserve sana kwa kufanyiwa nomination pale, kwa sababu ni na wakienda kiuhalisia kabisa kwenye kile kipengele Diamond
Sema Ciara Lukamba.
anachukua kweli, kwa sababu kipengele kile ana kila sababu kufanya vile, yani ana kila sababu, yani wakienda kihaki kabisa Diamond anachukua. So tusiongee kwa sababu eti ndio anafanya kazi Wasafi au ni bosi wangu, kiuhalisia kabisa pale lazima achukue.
Okay, so far tumeona la Rayvanny alipost kwamba young talented BET Winner, akapiga fumbo kwa mtu ambaye alikuwa Wasafi zamani. Inavyosemekana kwa watu wanavyochukulia kwamba how deserve hiki kitu. Ni kweli alikuwa deserve kuchukua tuzo kama ile, kuwa nominated pia?
Sasa angedeserve, si angekuwa nayo. Nisikia. Sasa unajua kuna vitu vingine havipingiki jamani, umeelewa? Yaani havipingiki. Watu kama ukiona hujaingia ujue bado, yani wewe pambana tu. Komaa nini fresh. Mwakani utaingia tu baridi. Ndio iko hivyo. Uweze kusema eti uchukie si nini. Mbona Rayvanny ana tuzo ya BET? Sidhani kama Diamond anayo. Sio anayo, sijui. Sijajua safari yake. Lakini mbona ni peace tu fresh. Kwa usimind, wewe pambana tu. Ukiona hujachaguliwa usimind, yani wewe pambana tu. Ipo siku utafika. Ni wewe pambana tu. Yani pambana tu mpaka mwisho wa siku ukiona jua linazama. Alhamdulillah. Unashukuru tu. Itakuwa so, yani so riziki yako. So kila kitu kinaenda kwa riziki. So riziki mwenzio, ukiona mwenzio anafanikiwa usichukie. Omba Mungu na wewe endelea kupambana tu. Sio eti kwamba unaomba Mungu umekaa, unaomba Mungu umekaa. Wewe pambana tu, endelea kufight. Usigeuke kutaka kuanza we chuki tu chuki. Hivyo tu.
Miongoni mwa story ambazo zipo, nishakupiga story na baadhi ya msanii alisema kwamba videographer Diamond hana pesa, alikuwa ni chibaba hana pesa, anamiga kazi zake Diamond tu, anajishaua shaua. Hizo comment aliniambia mimi nikasema so kesi Lukamba, ngoja nimpelekee. Unazipekaje ile comment kama ziko kwa H Baba?
H Baba ndo alisema hivyo.
Kwamba unamwiga tu Diamond, hauna pesa, kama bosi wako hana pesa utapata wapi pesa?
Kwenye interview gani?
Kuna interview nilifanya naye.
Ndo akasema hivyo kwamba mimi namwiga bosi wangu pesa. H Baba. Unajua H Baba bana. H Baba mimi sitaki kumdisrespect kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye lika moja na mzee wangu. Yani so wamekuwa. H Baba alikuwa ni mtoto pale kwenye lile kundi. Yani kwenye kundi babangu mimi zamani alikuwa na dance. Kuna dance nini, na unajua ukiwa kwenye lika fulani la age fulani, kuna babangu amekuwa pamoja na Julie Taxi. Yule Julie Taxi, unamjua Julie Taxi yule wa Saladini yule, ile mimi babangu mdogo yule jue.
Kutoka familia ya Kiustar Star.
Umeelewa? Kwa hiyo na ndugu naye, umeelewa? Kwa hiyo H Baba naye alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wa Julie Taxi. Julie Taxi unamjua ni mmoja kati ya
Baba ni mwanafunzi.
mwanafunzi wa Julie Taxi. Si umeelewa? Mwanza, umeelewa? Kwa hiyo wamekuwa mzee wangu wa Julie Taxi ni watu ambao wamemsaidia sana, wamembeba beba, alikuwa anajua kucheza cheza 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 kata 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 vitu viuno viuno, anambia kaka anajua kaka sana, umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa nikaambiwa hivyo. Na hata baba mdogo Julie Taxi aliwahi kuniambia hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ninavyomuonaga anavuka mipaka, huwa naonaga da, huyu jamaa huyu anaga fadhila huyu mzee huyu. Umeelewa? Kwa sababu unashindwa kumvunjia heshima kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa yani ana uhusiano fulani na mzee. Umeelewa? Yani hata kama sio wa kifamilia, wa kindugu, lakini ni washikaji, mshai kupita, yani mshai kuishi ghetto nini, kuna mishemishe. Si unajua wazee. Sasa unapoona mtu kama mzee wako anakuwa na disrespect na disrespect, afu mimi nakwambia kuna sikupenda kuiongelea hii swala, lakini ni Julie Taxi ni moja kati ya baba zangu wadogo ambao nawakubali sana. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuja akaniambia akaniita njoo. Alikuwa ananiita sana. Akaniambia njoo, njoo tuongee, tunahitaji tuongee. Akaniita. Akaniambia bwana, mimi niliitwa upande fulani, niungane na fulani. Umeelewa? Lakini mimi nilikuja nikaangalia pale nikasema mbona mwanangu yuko pale na anafanya kazi na fulani na fulani ndo alomtoa fulani na nini, wataka kutoa movie si nini nini mara nini, yani kama wanamrubuni rubuni watamsaidia si hivi na hivi na hivi na hivi.
Lakini mzee alikuja akaniambia bwana, akaniambia mimi naona unafanya kazi na Diamond na naishi nawe vizuri na nakusaidia, nafanyeje? Leo hii ije kujulikana kwamba eti sisi tuko sehemu fulani na ndugu zake fulani, inaleta picha gani? Sio, umeelewa? Akaniambia mimi kwa kweli sijaweza kufanya hiyo kitu kwa sababu naheshimu na naheshimu wewe mwanangu. Na pale leo ulipo leo vipi tutakuwa tunasalimiana vipi? Wewe mimi niko kule, wewe mwanangu uko huku. Utashindwa hata kuja hata kwenye shughuli yangu, utashindwa hata kuparticipate kwenye vitu vyangu. Itakuwa umeingia ni uadui sasa. Hadi familia kwa familia mnakunjiana sasa ya nini? Akaniambia. Kwa hiyo namheshimu sana. Sikuwahi kumwambiaga mtu yoyote na sidhani kama yeye mwenyewe ashakumwambia mtu, lakini nimeongea tu mjifunze vitu fulani. Yeah.
Lakini respect iko pale pale kwa H.
Mimi namrespect, namheshimu kwa sababu siku akijua analolifanya halina faida, ataumia sana. Afu atajutia sana kwa nini alimfanyia ubaya mtu ambaye hana ubaya na yeye. Sambusa hata huyo mtu mwenyewe anayemfanyia ubaya afu anapenda kweli maendeleo ya nani ya mwamba. Sasa yaani huwezi jua. Unaweza kuwa mtu unamfanyia ubaya kumbe mtu ana mabaya na wewe afu labda wewe anakuwa anakufikiria mazuri. Tuwe na mipaka. Ila si tufanye tukajisahau tukafanya vitu vingi tofauti. Umeelewa? Wewe ni fresh unapewa mtu hela, mkandamize fulani, labda muongelee mtu fulani vibaya. Pesa ni vitu vya kupita tu sana. Kikubwa kuheshimiana, kwa sababu huwezi jua kuna leo na kesho, yani oga maisha yanabadilikaga tu, ni ups ni up. Kama ulikuwa 100 unashuka namba 1, ulikuwa 1 unaenda 100. Hapo ndo sasa utajua kama maisha ni nini. Alafu unamkuta yule ambaye ulikuwa unamfanyia noma, alafu ndo amekaa na funguo na kuangalia hivi. Utasalenda mzee.
Okay, na swali moja la kizushi kutoka kwako. Lukamba vipi? Tunaongeza mko tatu?
Asifanye upumbavu wote. Sifanyi tena, na sikushauri ndugu yangu.
Kwa mwisho wawili.
Hapo mimi nishaga pale, nishashika pale ndugu yangu. Labda sasa niache mtu aingie mtu. Lakini baba tu bampa hivi. We acha mzo mchezo mzee, labda uwe mchawi mzee ndio utaweza kumiliki. Au uwe mchawi mzee wangu, yani labda unawaloga, yani wanaelewana, yani ukikaa unaelewana, yani wale labda walogwe wale. Kivi hivi amnaga mwanamke duniani na kwa pia dunia sasa hivi eti wanapenda eti kushare. Eti bibi mkubwa na bibi mdogo. Uongo ndugu yangu.
Napenda kushare kabisa.
Uongo.
Dr. Mapenzi.
Wapi? Yani ni uongo ndugu yangu. Hakuna watu wa selfish kama wanawake. Wewe yani ni ngumu kabisa. Ngumu kabisa, yani hawataki kabisa kusikia hilo swala.
Kuna swali moja ambalo lilikuwa kitendawili. Tuweke sawa Lukamba, tujibu tu as normal. Chibu na Zalo wamerudiana?
Mimi sijui bwana. Afu wale maisha yao tu. Mimi sifuatiliage maisha, sijui nani karudiana na nani, karudiana na nani, yanahusu nini sasa?
Sasa Lukamba ananilia na mipaka ujue.
Sana. Yani mimi yani katika kitu ambacho yani utanigusa, yani sijui fafanyeje yani. Mimi mambo ya mahusiano si fulani, mambo fulani. Mimi mwenyewe yangu ananishinda, nitaweza kumkana mwaza mambo ya mtu mwingine mimi.
Dr. Mapenzi kwa kana mshinda.
Kuna muda mwenyewe haeleweki. Kuna muda ni doctor mwenyewe unapigwa, unasema kitu gani? Mwenyewe ukikaa sawa unaona mimi si mwana saikolojia mimi. Una cancel watu, unaona, wapi wewe? Una muda mwenyewe unaona unakutana na kitu unaona ndio unajifanya tena I get more experience unaona.
Lukamba shai kulia kwa sababu mapenzi.
Usilie nani, usilie. Wewe unalia vizuri tu.
Dr. Mapenzi.
Sasa unajua yani unajua unapokuwa romantic, unapokuwa mtu wa mahaba, mlilie hata mwanamke wako hata siku moja na yeye tumekaa tu umekaza tu, lazima hata umlilie kidogo naye ajihisi kwamba dunia ninapendwa jamani. Unajua wanawake wanapenda kuonyeshwa kama wanapendwa. Hiyo ni sumu yao kubwa sana. Mwanamke ndio hata anaweza kaa labda unamtongoza nini anachomolea maana kaingia huko umeingia huko unaanza kumind. Oh, sasa utakuwa ni unaniwa to calm down my friend, kwa sababu wale wanapenda kubembelezwa. Kwa hiyo sijua labda anajisikia raha vile unavyosema.
Maisha ndio yako hivyo yani.
So tunashauri tulielie kidogo katika mahusiano yetu.
Wewe lia. Ikibidi hata kama si toa na uongo uongo, hata ukifumaniwa. Unafumaniwa tu unakuwa tu selfish tu. Yaani wewe kufumaniwa unakuwa so selfish nini? Unakuta limtu limefumaniwa eti limefumaniwa afu yani bandidu kishenzi yani, unaelewa? Hasa nini sasa? Umeshafumaniwa, ali hata uongo uongo, hata mwanamke anaona kweli da jamaa labda lina moyo ili moyo. Wewe bandidu tu, acha ushamba bwana. Unalia.
So, swali la mwisho kwako la kizushi la mahusiano. Okay, nitajie vitu vitatu unavyopenda kutoka kwa Sesi.
Oh my God. Napenda sana sana, napenda body language yake, body yani. Yeah, body yake ndo figa umo umo unajua. Chuchukons nini. Yeah, shape fulani afa napenda smile yake. Yeah, basi. Kwenye komwe hapo kidogo hapo kuna hitilafu kidogo yani. Kwenye komwe, mke wangu ana komwe jamani. Unajua kipindi mimi na date naye alikuwa anavaa sana kofia. So alin time mpaka pale nimeshafika in love yani, unajua ile yani nimeona nishapaka nishaoa kaka. Unakuja kumwa wife komwe. But I love it. Yeah.
Watu wanajibu vipi ambao wanamponda wife?
Wao na Mungu wao. Mimi mke wangu mzuri, mke wangu ni mimi nimempenda mimi. So usipompenda wewe, mimi I don't care. As long as my, yeah, she make me happy, yeah.
Nimepiga story nyingi sana Dr. Mapenzi. Waambie Tanzania kwamba hivi sasa Dr. Mapenzi na huduma ya ushauri unatoka kwa shilingi ngapi?
Unajua bana, sasa hivi tuna vyoo lazima viwe vingi ndugu yangu. Namna kutafuta hela hiyo. Uelewa. Ukiwa na matatizo ya mahusiano wewe nicheki tu. Nitakupa ushauri. Mimi na experience bana. Mimi nimeoa bana. Nimeoa na nimeoa tena, nilioa mke wa pili ambaye naishi naye mpaka sasa hivi. Na najua nini. Yaani heka heka za humu nazijua nini. Kwa hiyo tutashauriana tu ndugu yangu.
Dola Makebe lakini umemshauri?
Nani Dula? Kaoa kaingia kwenye nani mninge mwache naye amkute bwana kidogo. Lakini I hope mwanamke wake atakuwa yuko poa, yuko poa sana. Ameachwa sana naye mpaka kidogo amepata shemeji hapa kidogo naye.
Atu teknika na alialia naye.
Yule anaonekana kukulia ni balaa yule, yule ni meli sana. Lakini ni vizuri Mwenyezi Mungu amsaidie akae kwenye ndoa yake vizuri, wapendane. Kwa sababu utaishia kusema tu utakuwa kampendea umaarufu. Mwisho siku kampendea maarufu, akiona tena kashakuwa nani basi wanabaki wanatafuta cha kufanya, hatufanyeje hapa? Kampendea hela. Cheni uongo uongo bwana.
Mapenzi amesema.
Wacheni watu kaa pendane, wafanye nini? Huwezi jua Dula naye ndio kumbe ndo kapata mwandani wake wa kuishi naye milele. Wakigombana na wagombane tu, mambo ya kawaida hayo.
Mapenzi yupo.
Ipo. Dula, don't worry my friend.
Big Sam, nipiga story nyingi kabisa na Ashraf Haji Lukamba, ni miongoni mwa videographer ambao washafanya makubwa kabisa. Tumtoka katika level ya videographer, sasa hivi tumeweka katika pro, yani tumeweka katika level brothers, tumpe heshima yake. Of course and deserve, kashafanya makubwa kabisa. Videographer kwanza kutumia gimbal katika, unajua kuna kutumia gimbal alafu kuna kutumia gimbal as professional. As unaona ngopa kaka Luka.
Kabisa kabisa kabisa. Of course kwa hamna mtu unatumia. Mimi ndo nikaanza kufanyaga, nitaka kushoot, wakawa wanaitaga kile kijiti kile kama cha Lukamba kile. Mpaka ikaenda mpaka sasa hivi watu wengi wana videographer wengi wanafanya wanatumia. So yeah.
Huyo ndo Ashraf Haji Lukamba kwa ushauri wa mapenzi maarufu
Maarufu Kawisa Lukashi 69
Dr. Mapenzi.
Dr. Love.
Kama mahusiano yako yanakushindwa, Lukamba yupo, namba zake ziko wazi kabisa pale, unaweza ukamcheki, ukamfuata DM.
Kaka, namba yangu mwandishi. Ndugu mwandishi kaweka namba pale. Kaniharibia ndoa. Mimi kijana mdogo bwana kwenye ndoa yangu bwana. Na pepe wa.
Bwana, so utamfuata DM ukapata ushauri wa mapenzi. So sema yule jamaa mwanangu lalamike ule, ukamuita Dr. Mapenzi ukamtoa kasoro ule, atakuwa akapimwe kidogo.
Yule mshikaji gani?
Hujui mapenzi, nishaumizwa sana.
Yule mshikaji hamna, unajua yamemfika ndugu yangu. Unajua mwanamke mpaka ukamlipia nyumba nini, ada, kila kitu, sijui school fees, sijui nini, afa akakusaliti. Unaweza kufikiria ile langu si bora mimi ningejenga mimi. Mbwa huyu kanisaliti.
Unaelewa? Ndio maana alivyoongea aliongea kwa uchungu. Baadaye akaniambia, "Da bwana, mimi nilifikia hatua mpaka nikataka kumuua sijui nini." Nikamwambia mna usifanye. Akaniambia mimi nani bro, niliamua tu nikamshukuru nikamwachia Mungu. Ila sasa hivi tena nataka kurudi. Nikamwambia achana naye. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapiga na kwa ulimi na kanga.
Na kanga. Wewe. Kanga. Mpige na kanga ndugu yangu utaona. Utajuta. Utajuta kwenye maisha yako yani. Utajuta yani nyumba yako yani utajua yani wewe utajuta. Lazima utulie, utulie.
Kama uchebe.
Kuna lazima usimame kama mwanaume. Simaanishi usinifikirie hivyo, lakini lazima usimame muonyeshe kwamba sikia. Yaani unamuonyesha kwamba ujinga sipendi. Lazima ajue kabisa he. Lakini tu si kanga tu mzee wangu. Ni wale ni watu wanapima upepo. Wanapima upepo. Sasa siku moja lazima akipima upepo na kamata tingisha hata mbavu kidogo, tingisha. Sikwambia kufanya hivyo, lakini wewe angalia mwanamke wako unaishi naye kama ni mpole, nenda naye kipole. Mwingine akitaka kuleta spidi za alwahid lazima wewe chapa kidogo. Akae sawa.
Story siku nyingine Lukamba ametisha sana Dr. Mapenzi. Mimi nataka nioe, nimeomba tu mshenga wangu na imani mshenga anaweza pia akaondoka hata na mke wangu pia. So nice, till next time, hii ni Bongo Trend TV, behind of the camera kumnyamwezi kabisa ni Patrick Kaloli. Chi till next.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.